Kupitia ukurasa wake wa Twitter, msanii wa genge wa nchini Kenya Juacali ameshare hii hapa experience, au tuseme ni story ya zamani sana, wakati bado ana struggle kama mwanamuziki ambaye anachipukia. Experience ambayo inafurahisha sana kwa namna ambavyo amesimulia. Ameandika hivi: around 2004 kuna campaign fulani ya Trust ilikuwa inapangwa, so wasanii kadha waka shortlistiwa, mimi included. But before you get the gig ilikuwa lazima uende for an interview. So interview ilikuwa pale the Chancery Valley Road. Mimi huyo nikapanda ma 3 teke teke mpaka Tao, then nikatembea kutoka Tao mpaka Chancery, si mbali. Nikafika poa, nikakaribishwa fresh, nikapewa chai, introduction mbili tatu, meeting ikaanza. Meeting ilikuwa ya mtu tatu, mimi na madam fulani wawili. So the first question niliulizwa ni, what car do you drive? I swear to God I'm not lying, yo. Hiyo swali ilinipata off guard cause in my head I was like, hii swali iko na connection gani na hii campaign? Ama hawa wasee waliniona kwa dirisha nikitembea wanajaribu kunipima. But anyway, nilikuwa truthful, nikajibu I don't own a car, actually I came here using a matatu. So nikaulizwa swali zingine related na muziki, but siwezi hata zikumbuka. After the interview was done, nikaambiwa don't call us, we are going to get in touch if you have made the cut. Miti nikaisha hivyo, mimi huyo mguu mpaka Tao, ma 3 namba 4 mpaka mtaani. Kufika home kila mtu alikuwa anangoja the good news. Sadly nikaambiwa sioni tukitoboa, but naweza kumbuka my mom and mom wa Clemo wakiniambia tulia, your time is coming. After a few months ma billboard zilianza kutoka na hawa wasanii wengine, hapa ndio tukajua hatuna chetu. The most important thing, we believed so much in ourselves, we never gave up. Tukaendelea na grind ku release songs. Mungu ni nani? After 2 years I became the brand ambassador for Motorola. Na hivyo ndio vile journey yangu ya the corporate world ilianza. So na hope huyo madam aliniuliza hiyo swali ya gari anatuona tukifanya mambo. Never give up on your dreams no matter what. Genge to the world. #Grammys. Kwa hiyo ni experience ambayo naamini sana watu wengi tu, hata sio tu kwenye muziki, katika utafutaji kuna namna mtu anakuchukulia poa. Kama hivi aliulizwa unaendesha gari gani, au sio? Kwa hiyo pengine kipimo cha mafanikio ni gari kwa watu wengi, au sio? Wanashindwa kufahamu kwamba watu wanakuwa leo anaanza kwa kupanda daladala, kwa huku kwa Kenya wanaita ma3 ama watatu, lakini baadaye wanakuja kupush mikoko mikali, gari za maana kabisa. Na hata hawa madams ambao walikuwa wana mhoji wanamfanyia usaili, pengine sasa hivi kashawazidi maisha mbali kabisa. So kuna somo hapa la muhimu sana Juacali ameshare, lakini cha muhimu zaidi ambacho nataka upate katika hii story, never give up, hakuna kukata tamaa. Sasa hivi unaweza ukawa huko katika kipindi ambacho huoni kabisa mwanga mbele, lakini huwezi jua. Hiyo ilikuwa ni 2004 anazungumzia, lakini leo hii Juacali ni legend na bado ana maisha mazuri kwenye muziki wake. Bila shaka amesha invest kwenye biashara na mambo kama hayo.